Wallahi wa billahi, Waislamu wa nchi hii tumefanya uvumilivu mkubwa sana sana. Tunamaliza, tumetumia dakika 22. Maana yake tumetumia dakika 10 tu kuswali. Na amia upande wa pili, ukiangalia kwenye hayo maandishi meusi haya hapa 1447. Leo nataka tupelekane akhera kwenye kalenda ile pale. Mwaka 1447 ndiyo mwaka tunahesabu toka Mtume alivyohama Maka kwenda Madina. Hilo la kwanza. La pili, leo tunataka tupelekane akhera kwa jambo moja, kwamba Ijumaa tuliyoswali leo ndiyo Ijumaa yetu ya mwisho, kwamba hatutoipata tena. Cha kufanya nini? Ukichezea muda wako leo ndiyo imekula kwako. Hiyo la pili. La tatu, akhera, angalia watu wa dunia nzima wote wanaoishi wote sasa hivi, watoe waliokufa, alafu watoe waliokuwa katika matumbo ya mama zao, alafu watoe ambao bado hawajaingia kwenye matumbo ya mama zao. Akhera wote tutasimama, kila mtu aeleze alichokifanya Allah duniani na muda ulioutumia duniani. Wewe uliokaa hapo jana hukukaa kwenye mpira wewe dakika 90 hivi, unashindwaje kukaa Ijumaa dakika 30? Huu muda ukakusaidia akhera, unashindwaje? Unashindwaje Muislamu? Akhera ni siku nzito, kila mtu atapita mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habibu Uthman Mazinge, taal, njoo. Siku ile inaitwa yauma tubura sarai, kila mtu matendo yake. Tunaomba utueleze duniani ulifanya nini. Yaani nyinyi mnaniangalia mimi, unamweza Allah, siku moja nilikwenda msikitini nikatoa mawaidha. Allah, kuna siku nisafiri nikawakuta Waislamu. Allah, siku moja nilikwenda mtaa wa Lindi msikitini, Waislamu walimaliza kuswali wakafanya subira. Allah anasema naam. Na Allah ameahidi kwamba hatomdhulumu mja. Yaani mja hawezi kukudhulumu muda wako wewe hata siku moja, wala mimi hawezi kunidhulumu. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa utilie maanani leo ukiondoka hapa, mja wa Allah, ni muda. Wallahi wa billah, muda. Jambo la pili, hesabu siku ya Kiyama na matendo maovu uliyoyafanya, wanadamu wa ulimwengu mzima wanakuona. Yaani mimi huwa nikifikiria hilo tu, hilo tu, hilo tu, kwamba inafika unaitwa mja wa Allah siku ya Kiyama, unaonyeshwa matendo yao, matendo yako. Wallahi unamuhofu Allah, unamuhofu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi mliokuja hapa, nyinyi wote pamoja na mimi tuliyekuja hapa, tuko katika recorded. Malaika wanarekodi, wanasema Waislamu mtaa wa Lindi wameswali, wanasikiliza mawaidha Allah, tunakuomba Mola wetu wasamehe madhambi yao. Nimekwenda mji mmoja, nataka nimalizie. Sikiliza habari hizi. Ule mji nimekwenda, kwanza nimeona ajabu. Imekwisha kusaliwa Ijumaa, hakuna mtu aliyetoka. Akasimama imamu, imamu akaongea, hakuna mtu aliyetoka hata mmoja. Akatokea kijana mmoja kule akanyosha mkono, imamu akamruhusu akamwambia nenda. Yaani mtu hatoki msikitini mpaka aombe ruhusa kwa imamu.
Hatoki mtu msikitini mpaka aombe ruksa kwa imamu. Wallahi wa billahi, Waislamu wa nchi hii, mkikosa pepo nyie na sisi tumefanya uvumilivu mkubwa sana sana. Ninyi hamwezi kujua kwa sababu hamsafiri. Hebu safirini mwende nje mwambiwe. Unaambiwa Waislamu wa Tanzania wana utulivu, nchi yao ina utulivu, wanamsaidia mtu, wanajua anaposimama mtu wanamsikiliza na anaposema wanatii. Alafu nikarudi na mimi nikaamini, nikasema kweli. Nikachukua mfano wangu mimi, hata nilivyofungwa, nilivyokwenda jela mwaka 93,